Ni mwendelezo wa taarifa kutoka maeneo mbalimbali ndani ya UhondoTV. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Jerry Silaa ameagiza mmiliki wa mgahawa unaojulikana kama Fresh Restaurant uliopo manispaa ya Moshi asisumbuliwe na badala yake asaidiwe ili aweze kulitumia eneo lake kulingana na matumizi anayohitaji. Silaa ametoa kauli hiyo Oktoba 5 mwaka 2023 wakati akikagua maeneo mbalimbali ya halmashauri ya manispaa ya Moshi yanayomilikiwa na kujengwa ama kutumiwa kinyume na utaratibu kwenye halmashauri hiyo mkoani Kilimanjaro, ikiwa ni juhudi zake za kuhakikisha uendelezaji miji unafuata utaratibu. Akiwa katika eneo hilo, Waziri Silaa alielezwa na afisa mipango miji wa manispaa ya Moshi Richard Emily kuwa mwaka 1959 kiwanja kinachomilikiwa na mfanyabiashara huyo awali kilimilikishwa kwa Moshi Trade Company Limited na baadaye kubadilishwa umiliki, ambapo kwa sasa kinamilikiwa na ndugu Bakari Hussein Malia. Kwa mujibu wa afisa mipango miji huyo, mwaka 1987 yalifanyika marekebisho ya upimaji wa kiwanja hicho kwa kumegwa sehemu ya kiwanja yenye ukubwa wa mita za mraba 483 kama eneo la wazi. Hata hivyo, alisema mwaka 2001 Halmashauri ya Manispaa ya Moshi kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi waliandaa mpango wa uendelezaji eneo la mjini kati, ambapo sehemu ya kiwanja hicho ilipendekezwa kuwa eneo la wazi. Kufuatia maelezo hayo, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Jerry Silaa ameshangazwa na namna Halmashauri ya Manispaa ya Moshi inavyoshughulika na suala la umiliki wa kiwanja cha mfanyabiashara huyo. Ameitaka Halmashauri ya Manispaa ya Moshi kupitia mtendaji wa sekta ya ardhi kuacha kumsumbua mfanyabiashara huyo kwa kuwa ana haki na anamiliki eneo lake kihalali, ambapo amesema kama kuna uhitaji wa mabadiliko ya matumizi ya kiwanja basi wamsaidie na waondoe taharuki kwa wananchi.
Na 97 ukatenga viwanja tena viwili vya makazi. Lakini hati haikuwahi kuwa surrendered, hamkutoa hati mpya, mtu anamiliki eneo lake, analipia land rate zote. Sasa eneo la wazi mnalitoa wapi? Eneo la wazi mnaacha watu wanajenga, ile eneo la mtu mali yake, unaamka tu asubuhi, maana huu ni uvamizi. Ndio maana nikasema kwenye wizara hii nitakuwa natenda haki. Haki haina rangi, haina sura. Mwache kumsumbua huyu mtu. Ndio maana hapa nimekataa kuingia kwenye eneo la mtu, tuseme barabarani. Ni eneo lake, ana hati yake, ana matumizi yake. The only thing ambayo nitakiona hapa kwa sababu ana matumizi ya makazi. Hapo na yenyewe mmefanya Moshi Development Plan, kama mnaona ana matumizi ya biashara mumfacilitate, au mabadiliko ya matumizi au matumizi ya biashara mumsaidie. Muondoe taharuki kwa wananchi. Hata leo kama yuko hapa simu anapigiwa simu ambapo kuna watu wasimama kwenye eneo lako, ataingia hofu. Yuko wapi?
Yule pale mwenye kofia nyeupe.
Muite mwambie. Sasa kwako.
Hali yako.
Nimetoka kusema anasema kumbe uko hapa. Pole sana. Mimi naitwa Jerry Silaa, waziri wa ardhi.
Karibu.
Asante. Wanahisi kipande cha eneo lako ni eneo la wazi, wakati kwa mujibu wa sheria na michoro ya mipango miji, michoro ya upimaji, hapa kuna viwanja, kwa kiwanja kimoja kinaanzia pale mwanzo mpaka pale mwisho. Mwaka 87 kuna watu wakawa na ndoto wakata vipande viwili. Mwaka 97 vipande vyote viwili wakatoa matumizi ya makazi. Lakini kwenye michoro yao hawakuwahi kuambiwa surrender hati ili upate viwanja vyako. Kuna ndoto kwamba ni eneo la wazi, wakati ni kiwanja kimoja namba 47 ambacho wewe una hati. Hata nilipofika hapa nimekataa kuingia kwenye eneo lako sababu ni mali ya. Sasa nimewambia mabwana, tatizo dogo ambalo naliona hapa ni kwa sababu una kiwanja kimoja cha matumizi ya makazi, alafu kuna kipande ambacho kwenye michoro inaonekana kiwanja namba 41/1 cha matumizi ya makazi vile vile. Huyu mama ni kamishna msaidizi, utaenda kumuona na maelekezo yangu akusaidie sasa uweze, kama ni kubadilisha matumizi kipande hiki umependa kufanya matumizi ya biashara na watu wa Moshi wanaona anafaa, basi ubadilishe matumizi.